Na kwenda kukujuza kuhusiana na teknolojia mpya ya matibabu inayotumia mfumo wa stem cell kwa ajili ya kukutibu ugonjwa wa kisukari. Inaondoa kabisa tatizo. Inatumia dawa ambayo inaitwa UG Care Plus. Hii ni dawa ambayo ni dawa ya kirutubisho isiyo na kemikali ambayo itafanya kazi ya kuweza kuliondoa hili tatizo. Inatengenezwa na kampuni inayoitwa Ugrit International, ni kampuni ya kimataifa. Na wakati nakwenda kukuelekeza, hebu nikuelekeza tunaposema stem cell tunamaanisha nini? Stem cell ni cell mama, seli ambayo ndo inazalisha seli zingine, na hizo seli zinazozalishwa ndo zinakuwa differentiated kwa kazi maalum zikiwa na muundo maalum. Kwa mfano mtoto anapokuwa anaumbika kwa seli ya kike na ya kiume zinazalishwa stem cell. Hizo zinapoongezeka zaidi ndipo zinakuwa differentiated kupata seli nyingine, seli za macho, seli za ngozi na aina mbalimbali za seli. Mfano mtu akikuwa ndani ya mfupa, mfano kuna stem cell ambazo zinazalisha seli za mfumo wa damu, stem cell ambazo zinazalisha seli nyekundu za damu, nyeupe na chembe sahani. Hii inaonyesha kwamba hizi stem cell zinazalisha seli zingine tofauti tofauti kwa kazi tofauti na muundo tofauti. Kwa hiyo tunapoongelea stem cell tunamaanisha haya. Kwa dawa yetu inayoitwa G-Care Plus inahusika katika kuboost stem cell katika njia yake ya kutibu. Inapokuwa inatibu inadili na hizo stem cell. Kwa sababu hiyo inatengeneza, inahusika katika creation, katika kuumba sehemu ambazo zina kasoro. Na ndani yake kuna viambata kadhaa ambavyo hivi viambata ndivyo vinavyokusaidia wewe kuweza kutibika tatizo lako la kisukari kwa kurekebisha seli zako za mwili. Namna gani hii dawa inatumika? Ni namna vile ambavyo inawekwa chini ya ulimi, na ikishawekwa chini ya ulimi inakuwa absorbed. Ikishakuwa absorbed inazunguka mwili mzima kila sehemu, na inapozunguka katika sehemu inazunguka kupitia damu, na hapo inakwenda kurekebisha tatizo lako la kisukari. Namna gani inarekebisha tatizo lako la kisukari? Ni kwenda kuzirekebisha seli zako ambazo ziko katika mwili. Kwanza dawa ikiingia inafanya ondoleo la sumu katika mwili, lakini pili inarutubisha seli zilizopo, kwa hiyo seli zinakuwa bora zaidi, inaongeza kinga ya mwili, lakini pia inazalisha seli zingine endapo zile seli za kwanza zimekuwa zina kasoro. Na ukumbuke mtu ambaye ana kisukari maana yake ni tatizo la seli. Seli aidha zimeshindwa kuzalisha insulini au zimeshindwa kutambua uwepo wa sukari ndani ya mwili. Na ndiyo maana tuna aina kubwa mbili za kisukari, ambapo aina ya kwanza inaitwa type 1, aina ya pili ni type 2. Mtu ambaye yuko nomo, maana yake anapokula kitu cha wanga ndani yake, iwe ni ugali, hata kitu chochote ambacho ni wanga, iwe ni sukari na chochote, ule wanga unabadilishwa vunjwa kuwa glucose. Ile glucose inapoingia kwenye damu, kuna kitu ambacho kinaitwa insulin receptor katika seli ya mwili ambacho kinatambua kwamba ndani ya mwili kumeingia kiwango cha glucose nyingi. Kwa hiyo hiyo receptor ndio inayoruhusu wewe uweze, mwili wako uweze kutambua uwepo wa sukari. Na kwa sababu hiyo, hiyo receptor inaruhusu seli iweze kuabsorb ile sukari ili kiwango cha sukari kipungue kwenye damu. Kiwango cha sukari kinaingia kwenye seli ili kwamba kiondoke katika damu, kwa sababu kiwango cha sukari kikizidi, kikiwa kingi kwenye damu, hiyo ni sumu, na ndio maana mtu anapata tatizo la kisukari. Sasa namna gani type 2, I mean type 1 inatokea? Type 1 maana yake ni kwamba mwili wa mtu kongosho yake, licha ya kwamba receptor iko vizuri na inatambua kwamba sukari imezidi ndani ya mwili, lakini ni kwamba kongosho yake, zile seli za kwenye kongosho hazina uwezo wa kuzalisha insulini. Maana yake kiwango cha sukari kinaendelea kuwepo kingi, au zinazalisha insulini kiwango kidogo, kwa tatizo la sukari linashindwa kuondolewa. Lakini kama una type 2, maana yake ni kwamba unazalisha insulini nzuri ya kutosha kabisa, lakini tatizo ni kwamba seli zako receptor zake zinashindwa kutambua kwamba hapa sukari imezidi, kwa hiyo tuzalishe insulini. Kwa hiyo insulini haiwezi kuzalishwa kama seli haijatambua kwamba kuna kiwango cha sukari, na ili itambue, maana yake inahitaji hiyo receptor. Kwa mwisho wa siku mfumo wako wa kutambua kwamba kuna sukari imezidi, tuiondoe, tuzalishe insulini, tuondoe, unakuwa na tatizo. All in all, unakuja kugundua kwamba tatizo ni seli aidha za kwenye kongosho zinashindwa kuzalisha insulini, Au ni seli zako wewe za mwili ndo zinashindwa kutambua kwamba hapa kuna sukari imeongezeka, kwa hiyo inatakiwa tuzalishe insulini. Mwisho wa siku dawa hii inachokifanya ni nini? Dawa hii inachokifanya ni kuboresha zile seli zako ziweze kuweza kufanya kazi sawa sawa. Katika type 2 ndo kisukari ambacho watu wengi wanacho, kwamba wanazalisha insulini vizuri, lakini seli zao haziwezi kutambua kwamba hapa imezidi katika damu. Kwa hiyo unavyokuwa umekula sukari inakuwa converted kuwa glucose. Hatua ya pili, hiyo glucose inaingia kwenye damu, inazunguka katika damu. Hatua ya tatu, pancreas inatoa sukari ya inatoa insulin ya kutosha, lakini changamoto ni kwamba glucose haiwezi kuingia kwenye seli za mwili kwa sababu receptors zinashindwa kugundua kwamba hapa kuna sukari, ili kufungua seli iweze kuruhusu glucose kuingia. Mwisho wa siku kiwango cha sukari kinakuwa kingi katika mwili. Dawa hii inakwenda kuboresha receptors za seli ziweze kutambua vizuri kwamba sukari ipo, lakini pia hii dawa inakwenda kujenerate na kuboost stem cell ili kuzalisha seli ambazo zitakuwa na uwezo mzuri wa kuzalisha insulini. Mwisho wa siku tatizo lako la kisukari linakwisha kabisa. Hiyo ndio mekanizmu kubwa ya dawa. Ngoja nikwambie, usipofanya matibabu leo, zipo complication ambazo unaweza ukazipata. Unaweza ukapata matatizo ya mfumo wa mzunguko wa damu, matatizo ya moyo, matatizo ya pressure. Vyote hivyo unaweza ukavipata kwa sababu haukutibu sukari yako mapema. Lakini pia unaweza ukapata nerve damage, maana yake neuron, mifumo ya fahamu inaweza ikaathirika, ukaanza kupata shida, ukaanza kuwa hauwezi kusensi vizuri, unakuwa kama mtu ambaye amezeeka, huwezi kutest ladha vizuri na vitu vingi ambavyo vinaweza vikatokea. Hata mfumo wako wa fahamu hauwi vizuri, na ndio maana hata suala la mfumo wa uzazi linaweza likawa na shida, tendo huna hamu nalo, kwa vitu vya namna hiyo. Lakini pia inaweza ikasababisha figo kuweza kupata shida, ukawa na matatizo ya figo. Mwisho wa siku complications zingine zikaongezeka, ukaanza kuvimba mwili na vitu vya namna hiyo. Kuna mambo mengi yanajitokeza hapo. Lakini macho yako yanaweza yakapata shida, ukaacha kuona vizuri kwa sababu retina imepata shida na sukari ambayo imekaa mwilini. Lakini pia unaweza ukawa unapata vidonda vidogo vidogo vya kwenye mikono na kwenye vidole na haviponi kwa muda mrefu. Lakini pia magonjwa ya ngozi ngozi yanaweza yakakukabili kwa muda mrefu, lakini ukawa na uwezo wa kusikiliza mdogo, matatizo ya kusikia yakawa shida. Matatizo ya uzazi pia yanaweza yakajitokeza endapo hutatibu tatizo la kisukari. Kwa hiyo tatizo la kisukari sio la kuchezea. Lazima ugharamie vyovyote ili uweze kupata afya, kwa sababu fedha tunatafuta kwa ajili ya kupata afya. Kwa ili uweze kupata kitu ambacho kazi yake ni kuondoa tatizo, yani unatibiwa kabisa. Hiyo ndiyo UG Care Plus imeweza kuwasaidia watu wengi sana. Kampuni yetu inatambuliwa na mamlaka mbalimbali, TRA, BRELA, TFDA wanatutambua vizuri, TBS wanatutambua. Kwa hiyo tumesajiliwa kihalali na dawa zinatambulika. Kwa hiyo uwe na imani na dawa zetu. Wasiliana nasi kwa WhatsApp au unaweza ukapiga simu. Na kwa kweli sisi tunapatikana Mwenge mpakani, pale Mpakani Center. Karibu sana tuweze kukuhudumia. Asante.